Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Umezungumzia pointi 3 kutoka Zambia dhidi ya Power Dynamo. Ni kweli pointi 3 mnaweka nao wana Simba?
Pointi 3 tumejipanga, tuna kikosi kizuri, pia tuna hamu ya kufika fainali. Kwa hiyo kwa sababu tuna uzoefu na hizi mechi, tumejipanga, tudharau mechi, tunajua tunaenda kuwaletea pointi 3. Washabiki wenzangu, tuwe na imani na Simba. Simba imejipanga mwaka huu, tutafika fainali inshallah.
Upo na Kindoki bwana, ni mtu wa karibu sana kwako. Na Kindoki upande wa pili nao na mchezo wao kesho kutwa. Ulishamwambia na wao mategemeo ya mchezo wao?
Mimi nishamwambia nikasema angalau usije ukafa na stress. Umechagua timu yako lakini yatakayo kukuta usiniambie chochote kwa sababu wewe unawaza timu za kimataifa sio timu za kuchezea, ushaona. Lakini pia nampa moyo na yeye natamani mwaka huu afikie malengo, ushaona. Lakini at the end of the day Simba is a big team.
Amesema dhidi ya Al Merrikh wanaenda kuchezea kule Rwanda nao watarudi na pointi 3 kama wewe unazosema watarudi nazo kule Zambia. Kweli una matumaini na mchezo wa Yanga dhidi ya Al Merrikh?
Sina matumaini. Yanga maneno mengi tu, matendo kidogo, lakini tuwaombe na wenyewe wakipata sawa, wasipopata watajijua wenyewe. Lakini at the end of the day waende kwa na washauri kitu kimoja, waende kuwa wanajua hizo sio timu ya kawaida, wapo kwenye international na iwakilisha nchi. Kwa hiyo waende wamejipanga, hatutaki waende shirikisho, tunahitaji wa support ili tuweze kuifanya Tanzania iwe mbele. Kwa hiyo Yanga muende mkiwa mnajua mnaipigania nchi, msiende kuleta michezo yenu. Sijui mnaelewa?
Michezo gani?
Waende wakiwa serious.
Wana mnara ule wa 5G wanasema wataenda kugongelea hadi kule Rwanda.
Huo mnara huu wa 5G sio kwa kimataifa. Sasa waende, wasiende kwa wakiwa na malengo kuwa wameshazoea kupiga tano, waende wakiwa wamejizatiti, wakiwa wanajua lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo waende wamejipanga kwa ajili ya mapambano kama tulivyo Simba. Sisi tunaenda tudharau mechi. Tunaenda tunajua lolote linaweza kutokea na tunapambana kama Simba. At the end of the day tunakuja point 3.
Bwana Power Dynamo mkimalizana nao kuna yule Al Ahly bingwa kule, bingwa klabu bingwa barani Afrika msimu ulioisha. Vipi? Draw ilivyochezeshwa unahisi mtatoboa?
Amna, hiyo tutatoboa kwa sababu ndo maana wamejua sisi wakubwa, wametupa wakubwa wenzetu. Tusingekuwa wakubwa, wasingetupa wakubwa wenzetu. Tunajua tutapambana pia dakika 90, lakini nawapa matumaini tutawapiga wale, tutawashinda. Na nakuahidi utakuja siku moja kunioja hapa ukiwa na furaha kwa haya maneno yangu. Tutashinda kwa sababu tunawajua uwezo wao, tunawajua kila kitu, tunajua tutaingia kwenye competition tukiwa tunajua weakness ipo wapi na tunapambana. Timu tunayo, uwezo tunao na hamu ya kufikia lengo, kufika nusu finali tunayo. Kwa hiyo tutashinda, tutashinda, narudia tena tutashinda.
Wanasema nyinyi mchekelee kwao kule. Mtaenda kuwa underdog kwao.
Hamna cha underdog. Sisi ndio maana nakwambiaje, hawa watu walioleta hiyo draw wanajua sisi ni wakubwa. Kwa hiyo angetupa vitimu vidogo vidogo alikuwa anajua tunaenda kupita. Wametupa timu yenye ukubwa sawa na sisi, na wao wanajua huku waliko hawana imani, lakini tutawafunga.
Mkombozi Furnitures mnapatikana wapi na wapi?
Mkombozi Furniture tunapatikana Sinza Afrika sana. Tunapatikana Kinondoni Mkwajuni, pia tunapatikana Kinondoni Studio. Tupo kwa ajili ya utengenezaji furniture za ofisi mbalimbali kwa gharama nafuu. Furniture ambazo zinatengenezwa hapa hapa Tanzania.
Bidhaa zenu zimelengea katika faida gani zaidi kwa wateja wenu? Yaani zitawapa manufaa gani wateja wenu?
Bidhaa zetu zimetengenezwa kiuimara kwa sababu sio imported furniture. Tunatengeneza wenyewe hapa hapa Tanzania. Ni bidhaa ambazo zina muonekano wa kimataifa. Tuko kwenye competition ya kimataifa. Tunatengeneza hapa hapa Tanzania bidhaa, lengo lao ni kupata bidhaa imara zenye muonekano mkubwa, ushaona, ambazo zitadumu muda mrefu, pia kwa gharama nafuu sana. Yaani gharama nafuu sana. Kama ninavyokuambia suni hapa semaji la CAF Ahmed Ally alikuwepo hapa dukani.
Alikuja.
Alikuja, amekuja hapa kwa sababu anaona jitihada zetu ni semaji la Watanzania. Amekuja kutusupport kwa sababu ameona Mkombozi Furniture Group amekuja kuwakomboa Tanzania. Wanaisupport timu yao ya simu. Kwa nini yeye? Yeye amezindua duka lake, furniture zote tumemsupplyia sisi. Ushaona?
Made out ile furniture zote kutoka hapo.
Na zote kutoka hapa hapa Mkombozi. Hizi furniture zote ambazo tunakuta kwa Ahmed Ally zimetoka hapa hapa Mkombozi. Lakini target kubwa sisi tuna maneno kidogo, tunawasaidia vijana. Target kubwa ni kuwasaidia vijana. Lengo kubwa ni kuwasomesha vijana wakapata elimu ya utengenezaji wa furniture hapa hapa Tanzania.
Faida gani mteja ataipata pindi atapovutiwa na bidhaa zako?
Faida atakayoipata, atapata bidhaa kwanza gharama nafuu yenye quality, yani HD kubwa, lakini gharama nafuu. Pili, atafanyiwa free delivery kutoka hapa hapa kwenye ofisi zetu. Tatu, atapewa warranty, ataweza kutumia ndani ya miaka 5 furniture yetu ikiwa ina shida anarudisha, anapewa furniture nyingine. Nne, Tutampa elimu namna gani ya hii ofisi yake, kama kwa sababu sisi tuna vijana ambao wanafundisha online marketing. Kama biashara yake inahusikana na mtandao, tutamshauri unaenda kufungua ofisi, ofisi yako ina ukubwa gani, kwa sababu tuna design wenyewe. Tunaenda kumpimia ofisi yake na kumtengenezea kwa gharama nafuu.
Wanayanga nao wakitaka kuja kujikita ndani ya Mkombozi Office Furniture kwa ajili ya kuja kuchukua bidhaa kwa ajili ya ofisi zao, unawaambiaje?
Mimi nawaambia wanayanga karibuni. Mpira sio vita. At the end of the day kuna maisha baada ya mpira. Inabidi tusapotiane kama Watanzania, tuendeshe gurudumu la kusongesha uchumi wa nchi. Njooni, njooni tuisapoti Tanzania ya viwanda. Tuwasapoti Watanzania ambao wanapambana. Njooni wana Yanga, njooni wana Simba. Hii duka ni kwa ajili ya Watanzania, sio wana Simba au wana Yanga tu. Karibu sana. Lakini nachowaambia wana Yanga, mjipange. Huko mnakoenda sio mchezo.
Alishawahi kuja kiongozi wetu wa Yanga? Ukiachana na Ahmed Ally wa Simba.
Wameshakuja wengi, lakini huwezi kutaja wote, lakini wameshakuja wengi. Maana watu wengi ni secret, lakini wanakuja wanasupport, wanasupport, wanasupport.
Naam, basi yale yalikuwa ni machache kati ya mengi ambayo tumezungumza na mkurugenzi. Ni mkurugenzi wa Mkombozi?
Mkurugenzi wa Mkombozi Office Furniture.
Yes. Amezungumza ya kwake, lakini kubwa bwana huyu ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Ameeleza hapa kuelekea mchezo wao wa dhidi ya Power Dynamo kule nchini Zambia. Pointi tatu muhimu akasema zipo mkononi tayari, wanaenda kukamilisha ratiba tu. Je, unakubaliana naye hayo? Dondosha comment hapo chini ili tuweze kufahamu naye mtazamo wako ni upi kuelekea maelezo haya tuliyopata hapa. Sisi ni PM, tunaizungumza michezo kila siku. Usiache kutufuatilia katika akaunti yetu ya YouTube kama PMTV TZ, lakini kule Instagram, Facebook na Twitter pia tupo PMTV TZ. Ni Tekaina, asante sana.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.